Joel is normal.
I pray that God gives you and the rest of the family the strength to pull through this.
But I just want you to know we are in this together.
Amen. Amen.
Is it something that will get me in trouble?
It's the second time I'm getting this question today.
I hope you're not trying to show them that you can be a better daughter-in-law.
Really, Gasheri?
Thank you, but your services are no longer needed here.
Unajua mimi hata naweza endelea na job yangu ya content creation.
Is that even a career?
Huyu ni kichwa ngumu huyu.
Sadakta mpenzi mtazamaji, mdundo huyo ni ishara tosha kwamba Kurunzi Mashinani inang'oa nanga rasmi wakati huu alasiri hii ya siku ya Alhamisi tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2023, wakati mwingine mwafaka wa kuletea wewe mtazamaji taarifa hizi za Kurunzi Mashinani. Kumbuka mtazamaji, pia unaweza kutupata mbashara moja kwa moja kwenye ukurasa wetu wa Facebook at KBC Channel 1, kule Twitter at KBC Channel 1, na kwangu ni at Khaleed Abdullahi. Anayenisaidia kwa lugha ya ishara ni Brian Muraro. Naomba tuandamane hadi tamati. Halmashauri ya kitaifa inayosimamia barabara kuu humu nchini KENHA inashirikiana na serikali ya kitaifa kubuni mbinu za kudhibiti msongamano wa magari katika mji wa Migori ili kupunguza ajali katika eneo hilo. Akizungumza mjini Migori, mhandisi mkuu wa halmashauri ya KENHA Julius Makodero alisema wamegundua masuala kadhaa ambayo yanahitaji kushughulikiwa ili kupunguza msongamano na ajali katika mji huo. Makodero alisema halmashauri ya KENHA inafanya kazi kwa karibu na polisi na trafiki na halmashauri ya kitaifa ya uchukuzi na usalama NTSA kuimarisha usalama barabarani.
We've also agreed on how we can work together with the county government to ensure that congestions along the township is a thing of the past in terms of people parking, people boarding and dropping passengers within this area.
I will urge the motorists and the public to be careful and also to be diligent as they interact with that road. And this is simply because there are still a couple of components and elements that are still outstanding.
Na mtazamaji, sasa tuelekee moja kwa moja kule makao kule hoteli ya Weston ambapo naibu rais William Ruto, naibu rais kunradhi Rigathi Gachagua yuko huko kufunga ile hafla ya wanachama wa chama cha UDA. Tupate yanayojiri.
Victory of President William Ruto and his very focused program of reviving the economy through the bottom-up economic transformation agenda, and that is why the whole world is coming to Nairobi. Our detractors may say whatever they say, but those foreign dignitaries cannot be lost. They know something, and they can see this country has a leader who is focused, who knows where he's taking his country, and they are coming for bilateral relations so that we see how to work together. So I want to assure you, our coordinators, that the boat and the captain is okay. The president has a sound plan. Forget about the noise. That is normal. Walikuwa wanapiga kelele hawezi, so wakashindwa. Sasa amepata, wangali wanapiga kelele. Wacha kelele iendelee, rais aendelee na kazi, na kazi inaendelea. So tumekubaliana na rais, mimi nitamsaidia kazi 80% kwa kazi ya serikali. 20% of my time tutakuwa na nyinyi tukipanga chama ya UDA. And I want to say, for the avoidance of doubt, we are going to build A huge mass movement called UDA, a serious political machine that assessor has said will be around for the next 100 years. We are being accused of raiding other parties. We are raiding nobody. They are the ones who are coming to us. Hawa watu hawatupatii amani, wanatafuta rais, wanatafuta mimi. Kenya is a democratic country. Akigonga mlango, tufungue ama tusifungue? Tuwafungulie. Jubilee had 28 members of parliament, 26 are with us. NEC ya watu karibu 29, 24 are with us. In Luo Nyanza kwa ODM tuko na wabunge karibu 9. And I can tell you because I was in the coast yesterday. Coast now is yellow. It's yellow. So tunataka sasa muende mfanye ile imebaki. I want to ask you and request you tufungulie watu yote mlango. Let everybody come in. Let everybody come in. Ukambani is good. Wanatuita. Nyanza itself, hii ODM tutagawa nusu 50-50. Na tusukume ikuwe 50 plus 1. Narok is good. Kajiado is good. Kisii is the best. We have literally taken over the country politically. Na mambo bado. Mambo bado. Tunataka mkitoka hapa, we are going to have a functional office in every county with staff. Na ofisi ya chama ya UDA itafunguliwa kama ofisi ya serikali 5 minutes to 8 every day na ifungwe saa 11. Because this is the ruling party. Si ni serikali? Na bendera ya chama ikuwe pale. Na mtafute mtu ya kupandisha bendera na kushukisha jioni. Kilio mpange uniform ya mtu ya kupandisha bendera. This is a ruling party. And this is a government on its own. This is a UDA government. UDA is before government. Chama iko mbele ya serikali. Tumekubaliana? Yeah. These people, we beat them the other day. They have seen nothing yet. Now we are here. We are in government. We have a good vintage. Hakuna kitu waliona. Hiyo ilikuwa ni kiojo. We are going to wipe out these fellows from the politics of Kenya completely. And we want to build strong parties. Na nyinyi coordinators mupange na officials wenu tukichaguana. We want to have a democratic election from the grassroots. Ianze pale kwa polling station watu 20. Tutoke hapo tuende kwa ward, tuende constituency, tuende county, all the way to national. We want to have elected officials of the UDA party. And the UDA officials will be part of the government reception team when the president comes to your county. Laini ikipangwa pale ya governor nani, watu ya chama iko pale. Si nyinyi ndio chama? This is the ruling party. Na msikubali kufunikwa na mtu. Hakuna. Governor akae hapa, wajumbe, chairman ya UDA, laini namna hiyo. Because the party must be felt. Yeah. Na hii chama itakuwa. So tutapanga vizuri hao wakiondoka, hao watu wetu, marafiki wetu. Na nyinyi naomba nyinyi tafadhali, watu ya magazeti. The next time you call the president for an interview to talk about the plan. Sasa mambo ya shares mnamuuliza ya nini? Simuulize mimi. Mimi ndio mwenye hiyo maneno. Si mimi ndio mwenye shares? Na ni si nyinyi wenye shares? Just call me for an interview and ask him the shares. What this thing is all about. The shareholding, preferential shares, ordinary shares. I'll explain to you what the whole thing is all about. Let President William Ruto concentrate on the economy and the economic transformation of this country. Let President Ruto concentrate on the unity of this country. Let him continue on diplomatic initiatives. Mambo ya shares, mambo ya siasa, mtu ya kuulizwa ni mimi. Na mnajua I don't shy away from coming.
So when you want an interview, hii mlikuwa mnamuuliza shares, muniite mimi. Shares ya president pia mimi ndio niko nayo nimeweka. Hata yeye mwenyewe akitaka mambo ya shares anauliza mimi. Na hiyo mambo ya shares mlikataa, si hiyo maono iko mzuri? Yeah. And I want to tell the press, it is not about development. It's not about sharing national resources. No, development is for every Kenyan. Maendeleo ni ya kila mtu. The national cake is for everybody equally. But when it comes to the team that will assist the president to deliver on his mandate, they must be people who understand him. They must be people who believe in him. They must be people who share his vision. Hatuwezi kwenda kutafuta watu ya Azimio tuleta kwa serikali, si watatukoroga? Sasa wanalia, oh, hii mtu anasema shares, hata yetu iko wapi? In matters governance, their shares are zero. But in matters development, hiyo iko. Even kiongozi wa Azimio, gari anaendesha ni ya serikali, mafuta ni ya serikali, driver ni ya serikali. In matters security, yote tumempatia. Kalonzo the same. But kwa serikali yetu, ati akuje kwa vision yetu, their vision and ours are like water and oil. How do we bring them to government? That is a mistake. Our former boss made the mistake. He brought people into government who did not believe in his vision. So wakakuja wakakoroga serikali yake. We cannot make that mistake. And I want to confirm, because some people wanasema, oh, labda president anataka handshake, oh, Riggy G hataki. Let me tell you, President Ruto is even more strict about this handshake nonsense than I am. He cannot accept. The handshake experiment was the worst thing to happen in the politics of this country. And there is no leader who has won an election with a comfortable margin who will be out of his mind to go and bring his opponents to come to his government. That would be making democracy nonsensical. Why do we go for elections? Kama tunaenda uchaguzi, ati wale wameshindwa, ati wanaingizwa ndani. Then iko haja gani ya kusumbua raia? Si tuachane na mambo ya uchaguzi, tuite wazee ya nyumba kumi wagawe viti. So I want to say, umeona juzi huyo mzee ameona president anaenda pale, anakimbia hapo ati wapigwe picha. Akimwona kwa mpira anakimbia for photograph. Ati ndio watu yake ati watulie. Eh? The president of Kenya has no problem for photo opportunities. Hiyo mzee akisikia pahali tuko akuje apigwe picha. Eh? So mkimuona muambie Saturday tutakuwa Limuru, alafu tutakuwa Nyandarua. Akipata nafasi akuje tupigwe picha. Sunday akipata nafasi tutakuwa Isiolo. Pale kanisani akuje hapo wasalimiane, picha ipigwe iende. But that is as far as it will go. And we want to ask the people in the opposition, please take your rightful place and check, keep the government in check. Mtukosoe na muulize maswali. Lakini ya salamu na picha hiyo we have no problem. Because president ni rais wa kila mtu. Picha tu akuje apigwe, there's no problem. So tumekubaliana. So ladies and gentlemen, I want to say the journey that we are embarking on today is building a huge political machinery that will shake the politics of this country in the next 6 months. And we are going to be everywhere. Everywhere, mpaka Bondo tutakuwa hapo. Mpaka Shekuru tutakuwa hapo. Na bendera saa 5 minutes to 8 inapandishwa. Hata kama walichoma ofisi yetu Kisumu, we rebuild it. Hata wakichoma hakuna shida, sisi tunajenga ingine. Si watachoka? Kwani watachoma mara ngapi? This is the ruling party. Hata ukichoma ofisi, what have you done? The party is in power. Unajua tulikuwa nao pale Nyandarua, yule mzee akasema ati watu waongee ukweli. Si tulimwambia ukweli? Yeah. That was a good conversation about the truth. Ukweli ni mzuri. And the truth of the matter is that tutajenga chama and we have no problem to accept people from ODM, from Wiper, From all parties. Na muomba kwa heshima mfungue milango. Mimi na president tumewafungulia milango. Most of them were not even
Naam, mtazamaji, huyo ni naibu rais Rigathi Gachagua akiongea katika kongamano la chama cha UDA, akiongea tu na kusema kuwa mikakati kabambe inaendelea kufanywa yeye na Rais William Ruto kuendeleza azma ya chama hicho na masuala mengine ya siasa, ambapo wanahabari wetu watakuwa watakuletea hapo baadaye. Tukisonga mbele, waziri wa afya Susan Nakhumicha amewaagiza zaidi ya wafanyikazi 200 wa halmashauri ya usambazaji wa dawa na vifaa vya matibabu KEMSA wanaofanyia kazi nyumbani kufika ofisini saa 2 kamili asubuhi mnamo Ijumaa. Nakhumicha amesema ni kinyume cha maadili ya kikazi kwa wakazi kulipa mshahara kwa miaka miwili bila kufika kazini. Waziri huyo aliyezindua bodi mpya ya KEMSA alisema ufisadi hautakubaliwa kwa vyovyote vile katika taasisi hiyo ambayo imekumbwa na visa vya mara kwa mara vya ufisadi. Alisema kuwa ameagiza mashirika husika kuwafanyia uchunguzi wa haraka watu waliohusika katika kashfa za ufisadi katika taasisi hiyo ili wachukuliwe hatua za kisheria.
I hereby direct the CEO, effective tomorrow morning, all staff working for KEMSA, over 200 working from home, report to work tomorrow 8 a.m.
Tuelekee kaunti ya Turkana ambapo majambazi watatu waliuawa na wananchi waliojaa hasira mjini Lodwar, eneo la Turkana ya Kati, baada ya kutibuka kwa jaribio la kuiba pesa kutoka hoteli mmoja mjini humo. Majambazi hao waliokuwa wamevalia barakoa walikuwa na bunduki aina ya AK47. Majambazi hao waliingia kwenye hoteli ya Seasons huku wakifyatua risasi 4 hewani na baadaye kujaribu kutoroka.
Na walioshuhudia, wezi hao waliingia mwendo wa saa 3 usiku wa kuamkia siku hiyo na kusitisha shughuli zote zilizokuwa zikiendelea na kupelekea wateja kutoka bila kulipa. Aliongeza kwamba wamekadiria hasara huku wezi hao wakitoweka na zaidi ya shilingi 20,000 licha ya kutokuwa na majeruhi wowote.
Tumekaa Lodwar hapa muda mrefu, lakini maneno ya wizi imeendelea, imezidi sana kulingana na Turkana County hapa Lodwar. Wezi wanakuja mchana saa 2 kuiba, hiyo sio ungwana. Serikali wasaidie Lodwar vile wanaendelea maneno yao vile ilikuwa, sababu hizi imezidi.
Wezi waliweza kakuja, ambao walikuwa ni watatu, kakuja wakatustua na marisasi ambayo kwamba walikuwa wamekuja kwa hoteli ambayo inaitwa Season. Walikuwa wanataka kuchukua mali.
OCPD wa Turkana ya Kati Leni Njeru alithibitisha kisa hicho huku akisema kuwa wizi miongoni mwa vijana wadogo katika kaunti ya Turkana vimezidi na wanaendelesha operesheni ya kuhakikisha kuwa wahalifu wanakamatwa na kutiwa mbaroni.
Where they managed to get the day sales amounting to about 20,000 Kenyan shillings. In the process, they fired 2 rounds to scare the owner, who gave in and they left the premises. They were trying to get away with a getaway motorbike, which unfortunately failed to ignite. In the process, they were cornered by members of public. They tried firing, and again their rifle developed some stoppage, so it did not function. That's when police officers arrived at the scene, trying to rescue the gang members, but unfortunately, the furious members of public overpowered police and stoned them to death.
Miili ya watu hao imehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya Lodwar huku polisi wakiendelea na uchunguzi zaidi.
Mtazamaji, wawakilishi wadi katika kaunti ya Garissa wameahirisha vikao vya bunge la kaunti hadi mwezi Julai kushinikiza nyongeza ya mshahara. Naibu spika wa bunge la kaunti hiyo Mustafa Abdurrashid alisema wamechukua hatua hiyo kutokana na changamoto za kifedha zinazokabiliana nazo. Na huko Kajiado, gavana Joseph Ole Lenku hatimaye ametaja baraza kamili la mawaziri baada ya vuta ni kuvute ya miezi kadhaa kati ya serikali ya kaunti na baadhi ya wakilishi wadi, hususan wale wa mrengo wa Kenya Kwanza.
Huduma za bunge la kaunti ya Garissa zimelemazwa baada ya wawakilishi wadi kuahirisha vikao vya bunge hilo katika juhudi za kushinikiza kushughulikiwa kwa malalamishi yao. Naibu spika wa bunge hilo Mustafa Abdurashid alisema mabunge ya kaunti yanakabiliwa na changamoto si haba za kifedha, hali inayotatiza utekelezaji wa jukumu lao la utathmini.
And we are demanding that 40% of all the county government allocations should go to the wards. That one, we have seen that sometimes the trickle down of the money meant for devolution to the wards is very minimal.
Walikosoa tume ya mishahara na marupurupu SRC kwa kuandika barua inayolenga kupunguza mapato ya wawakilishi wadi.
We had list of demands we've just shared with you, the physical documents, that we have given an ultimatum of 14 days, of which we shall all abandon and boycott the assemblies. Today elapsed, the 14 days elapsed today as we speak. I think apart from the MCAs assemblies who are already on recess, the rest have adjourned the house indefinitely until our demands are met.
A member of the county assembly now earns 86,000 shillings as basic, when the PS of the speakers earn 90,000 basic, and the PS of the members of the county assemblies earn in excess of 200. We are the first response of the voters. We live with the voters. We are unable to make ends meet in our own lives.
Kwingineko, baraza la mawaziri wa serikali ya gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku hatimaye limekamilika baada ya shughuli hiyo kukwama kwa miezi kadhaa.
I want also to take this opportunity to congratulate our county assembly for raising above parochial politics and taking their position to do what rightly need to be done.
Mawaziri hao waliidhinishwa kufuatia maafikiano kati ya wawakilishi wa mirengo ya Azimio na Kenya Kwanza.
And I think it will set a new path of going forward together to work to address the myriad of challenges that our people are facing, but also to take advantage of the opportunities that abound within our county and our country in the spirit of creating opportunities for our communities.
Mrengo wa Kenya Kwanza umekuwa ukizozana na gavana huyo kuhusu masuala kadha wa kadha, lakini wanaonekana kulegeza kamba na wameahidi kumuunga mkono gavana huyo.
This is something he looked up to. Kwa hivyo naibu wa governor, ukiwa na governor, pokea rasmi the gratitudes of our president that you have appointed somebody from the opposite side.
Timothy Kipnusu, Kurunzi Mashinani.
Tukisonga mbele, watetezi wa haki za punda wanataka taifa hili kutunga sheria zitakazoharamisha kunyanyaswa kwa wanyama hao. Wakereketwa hao walisema kuwa nchi hii haina sheria zinazowalinda punda licha ya manufaa mengi ya wanyama hao. Walisema haya wakati wa maadhimisho ya siku ya kitaifa ya punda.
Katika kaunti za Nyandarua na Nakuru, takriban punda 500 walipata dawa za kuangamiza minyoo, huku magwanda yao yakikatwa na vidonda kutibiwa wakati wa siku ya kitaifa ya punda. Watetezi wa haki za punda walitoa wito kwa mabunge ya kaunti na bunge la kitaifa kubuni sheria zitakazowachukulia hatua za kisheria watu watakaopatikana wakiwadhulumu punda nchini.
Kwa siku hii ya leo National Donkeys Day, tumepanga hii hafla hapa ili watu wajue umuhimu wa punda, at least at a county level kuwe na hiyo sheria, na at the same time kwa national level kuwe na sheria ambayo itakuwa inalinda punda.
Tumepea dawa zaidi ya 100 ya wanyama 120, na tunatarajia wengine ambao hawajashughulikiwa bado wataendelea kushughulikiwa.
Watetezi wa haki za punda walisema mnyama huyo ni mkakamavu, lakini mchango wake kwa maendeleo ya binadamu hujatambuliwa licha ya kuwa na mchango mkubwa kwa jamii kwa miaka mingi, hususan katika maeneo kame.
Punda anaweza ishi zaidi ya miaka 20 akitunzwa vizuri, na kwa service anaweza kaa zaidi ya miaka 20 na hiyo itakuwa faida kwa mkulima.
Katika kaunti ya Mandera, zaidi ya punda 100 walitibiwa magonjwa kadhaa kuadhimisha siku ya punda nchini. Kulingana na Baraka Adan, mkuu wa kitengo cha maslahi ya mifugo katika kaunti ya Mandera, Watu 150 waliwasilisha wanyama wao kwa shughuli zilizowalenga punda 355 katika manispaa ya Mandera.
Shida ya punda ni zingine ni magonjwa inataka idungwe, zingine pia hata gari inagonga, mguu inavunjika, inataka dawa. Because hii highway yetu inakwanga hakuna sheria.
Baraka alitoa onyo kali kwa wale walio na tabia ya kuwanyanyasa punda kuwa watachukuliwa hatua za kisheria.
Today is majorly to talk to the handlers and the owners of the donkeys to make sure that this animal are treated well with respect and dignity, because it is contributing to the welfare of our society.
Wafugaji wa punda wamehimizwa kuwatunza punda jinsi wanavyowashirikisha watabibu wa mifugo wakati wanyama hao wanapougua.
Familia pamoja na waathiriwa wa visa vya dhuluma dhidi ya Wakenya wanaofanya kazi katika milki za Kiarabu wameitaka bunge kuchukua hatua za haraka kutunga sheria za kuwalinda maelfu ya Wakenya wanaofanya kazi katika mataifa ya kigeni.
Katika juhudi za kutatua masaibu yanayowakumba maelfu ya Wakenya wanaofanya kazi katika mataifa ya kigeni, familia pamoja na waathiriwa wa visa vya unyanyasaji katika milki za Kiarabu wamewasilisha ombi wakitaka hatua madhubuti zichukuliwe kukomesha dhuluma hizo. Kwenye ombi lao chini ya muungano wa wahudumu wa Kenya katika mataifa ya kigeni na chama cha wale wanaotafuta ajira katika mataifa, makundi hayo yanaeleza wasiwasi wao kuhusu madhila wanayopitia zaidi ya wafanyikazi 35,000 katika mataifa ya milki za Kiarabu, vikiwemo vitisho vya kila aina.
Ile haki yenye tunapigania ni ya watu 3,000 na 35,000 wenye wanaendanga kutafuta riziki country za Middle East country, ya kwamba watu wenye wanatesekea huko ni karibu watu 35, nusu yao tunapatanga ripoti already washakufa.
Chama hicho kimeeleza visa viwili vya kutamausha, kimoja kikiwa kile ambacho mwanamke mmoja alifariki akiwa nchini Iraq na mwili wake kuzikwa nchini humo, na kisa kingine ni kile ambacho mwili wa mwanamke mmoja uliletwa humu nchini ukiwa hauna viungo kadhaa.
Majority of our members, who are that 5,000 members, is that they have been sexually molested in Gulf countries. They have also been tortured, and some have been beaten to an experience of to a level of dying. And those who have been brought back to Kenya, majority have been brought back with missing organs like liver, kidney, and even the eye cornea, which tells you that there is quite some harvesting of human organs back there.
George Kimani ambaye ni wakili wa mmoja wa waathiriwa anasema ombi lao kwa bunge la taifa linanuia kubuni jopo kazi kuchunguza visa vinavyoongezeka vya vifo na madai ya biashara ya viungo vya mwili na pia kubuniwa kwa sheria ya kuwalinda Wakenya wanaohudumu katika mataifa hayo.
And we are asking that the parliament to take this as a matter of national importance and it be given the urgency it deserves. We are calling upon the President of the Republic of Kenya to, together with the Minister of Foreign Affairs and Labor, there be constituted an urgent task force which is going to oversee this problem.
Namshukuru Mungu nimeponea kifo kwa tundu la sindano. Haya ni maneno ya kushukuru yaliyosemwa na mtetezi wa wanyamapori katika hifadhi ya Nanyuki. Hii ni baada ya kuponea almanusra aliposhambuliwa na ndovu. James Muraya mwenye umri wa miaka 60 anasema licha ya kifo kumkondolea macho, badala ya kutishika, hali hiyo imemfanya kujawa na hamasa ya kuwatetea wanyamapori.
Kutana na James Muraya. Ni mtetezi wa wanyamapori akifanya kazi aipendayo kwa kipindi cha zaidi ya miaka 18. Leo hii tumemtembelea ili atueleze jinsi alivyopewa jina la Msimbo Ndovu Mtu.
Pata ajali kubwa ya kukutana na elephant the bull ambaye Wakati tulikuwa tunasukuma elephant kutoka kwenye Bongo Boma, sababu walikuwa na fuja fuja Bongo Boma.
Anaongeza kuwa baada ya kukutana na ndovu huyo, akifikiria kwamba angempita tu, ghafla alimnyanyua kwa mkonga wake na kumtupa chini mara mbili kabla ya kunusuriwa.
Naye na wakati alikuwa anakibishana na mimi nikisuguka mti hapo, sababu kazi ya kuhepa elephant ni kusuguka muti asasako.
Baada ya tukio lilokuwa nusra kusababisha mauti yake, hamasa ya Muraya ya kupenda kuwatetea wanyamapori imempa ukwasi wa maarifa ambao ulimsukuma kuwatetea ndovu almaarufu Mountain Bongo, hali iliyomkutanisha na ndovu hatari aliyemshambulia.
Mountain Bongo ambaye alitoka Amerika. Na kwa huyo Mountain Bongo ambaye alitoka Amerika, they are not endangered from America. Ni wetu kutoka hapa Kenya, ambaye hapo back 1970 American Zoo walikuwa wamechukua 20 of the bongo here Kenya, and they were breeding below in America.
Muraya ama ndovu mtu anavyoitwa na wenzake, kwa kubahatika kuponea chupuchupu, anaongeza kuwa licha ya tukio hilo hatari, bado anapenda kuwatetea wanyamapori.
Hivyo napenda wanyama sana, hata shui.
Huku akitembea kwenye hifadhi hiyo, hamasa yake ya kuwapenda wanyamapori inatambuliwa kwa urahisi kutokana na jinsi anavyosimulia tabia badilifu za wanyamapori mbalimbali katika hifadhi hiyo. Aidha, anamtambua kila mnyama kwa jina lake. Anaiomba serikali kuwachukulia hatua kali kisheria wale wanaojihusisha na uwindaji haramu ili vizazi vijavyo vijaliwe kujivunia wanyamapori.
Na mtazamaji, katika makala yetu kuhusu Ifahamu China, Zakia Pong anatuelezea jinsi enzi ya Tang imerejesha watalii katika mji wa kale wa Xi'an. Hebu tazama.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Xi'an, mji mkuu wa mkoa wa Shanxi, kaskazini magharibi mwa China, uliitwa Chang'an ulipokuwa chini ya enzi ya Tang. Vivutio vya utalii katika mji wa Xi'an vinawawezesha watalii kusafiri katika kipindi cha enzi ya Tang na kuishi kwa siku moja maisha ya watu katika enzi hiyo. Maagizo ya hoteli na tiketi za kutembelea vivutio vya utalii mjini Xi'an viliongezeka katika mapumziko ya siku ya wafanyakazi yaliyoanza Aprili 29 na kumalizika Mei 3 mwaka huu. Katika kivutio cha utalii cha kitamaduni kinachoitwa Siku Moja Ndefu huko Chang'an, jina linalotokana na riwaya maarufu ya Kichina na mchezo wa televisheni. Wageni wanaweza kuwa wakazi wa enzi ya Tang na kujishughulisha na utamaduni wa zama hizi. Kivutio hiki ni cha kwanza cha aina yake kuwashirikisha watalii wa Kichina katika utamaduni wa mtindo wa enzi ya Tang. Watalii wanaweza kuvaa nguo, kucheza michezo ya vyumba vya kutoroka, kufurahia chakula na kutazama maonyesho makubwa ya sanaa. Tangu kufunguliwa kwake mwezi Aprili mwaka jana, kivutio hiki cha kitamaduni kimepokea watalii zaidi ya milioni 2. Waandaji pia wameongeza maonyesho kama muziki wa Yan na enzi ya Tang ulioorodheshwa kama sehemu ya urithi wa kitaifa wa China usioshikika, na pia mchezo maarufu wa usiku Enzi ya Tang inayong'ara daima, ambao tiketi zake ziliuzwa zote siku 7 kabla ya mapumziko ya siku ya wafanyakazi. Katika kivutio cha utalii cha mji unaong'aa daima wa Da Tang, duka kubwa la manunuzi lenye urefu wa mita 2100 mjini Xi'an, onyesho la kufurahia na kuchekesha linalohusiana na utamaduni wa enzi ya Tang linawapeleka watazamaji katika safari ya kuvuta wakati wa anga. Katika hadithi, mawaziri wakuu wawili maarufu wa enzi ya Tang, Fang Xuanling na Du Ruhui, wanasafiri kuvuka wakati na kufika katika duka hilo kutafuta watu wenye ujuzi. Waigizaji wawili wanaovaa mavazi ya jadi ya Kichina wanachagua watu kati ya watalii kwenda jukwani kujibu maswali. Onyesho hilo linaitwa Sanduku la Siri la Enzi ya Tang na linavutia ufuatiliaji wa watazamaji nchi nzima. Waigizaji hao sio peke yao ambao wamevaa mavazi ya enzi ya Tang. Watalii wengi wanarekodi mavazi hayo yanayoitwa Hanfu kwa ajili ya siku watakazotembelea mitaa ya Xi'an. Mavazi hayo yalivaliwa na kabila la Han miaka karibu 3000 iliyopita. Mara nyingi jina hilo linaashiria majoho marefu yenye rangi za kung'aa yakivaliwa na mapambo ya asili na mitindo ya nywele. Kama mji mkuu wa kale wa falme 13 za Kichina, Xi'an umekuwa kivutio cha watalii kwa muda mrefu. Vivutio vyake vya kihistoria na kitamaduni vimechochea miji mingine kuendeleza ubunifu wa utalii wa kitamaduni. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.
Na mtazamaji, makala yake Zakia Peng ndiyo inatukamilishia Kurunzi Mashinani Alhamisi hii ya leo. Nasema shukran za dhati kwa wale wote waliofanikisha taarifa hizi. Kwanza shukran za dhati wewe mtazamaji kwa muda wako. Hadi panapo majaliwa yake Maulana, kwa heri.
The Mozzart Bet Cup enters the semi-finals this weekend as the remaining four teams battle for the ultimate prize of representing the country in CAF Confederations Cup. Tusker FC will lock horns with Ulinzi Stars from 12 p.m., while the much-awaited Ingo Derby pitting Kakamega Homeboys and AFC Leopards will kick off at 3 p.m. Catch all the action live on KBC Channel 1 from Nyayo National Stadium. KBC Channel 1, your true sports partner.
Swala zote zote na salamu zimfikie fikie Hashimu.
Na ndio maana wale wengine wasiokuwa na imani na Mwenyezi Mungu huamini baadhi ya sehemu bara zingine, huamini kuwa sehemu kubwa ya Mungu mkubwa ni sehemu alikozalika kwa mama yake, kwa sababu akiwa na itikadi kuwa baada ya kuzalika akaweza kuishi katika dunia hii, hawezi kupita tena katika ile njia akaenda kuishi katika tumbo la mama yake.
Wakati mwanadamu anapoumbwa katika tumbo la mamake, basi malaika Jibril